Ni mambo ambayo hayavumiliki. Lakini niliona watu wengi, wanaume na wanawake, wakiwemo na vijana, wakiwemo na wazee, wakiwemo maaskari polisi ambao walikuwa wameshika bunduki wakiliongoza lile jopo la watu, ule mkutano wa watu ambao ulikuwa ukikokota zile maiti. Walikuwa wakifurahi wote. Nikatetemeka sana. Wakati nikitetemeka na kujiuliza ni nini kinafanyika, naona damu ambazo nilikuwa sijawahi kuziona zikiwa zimetapakaa barabarani. Niliona milingoti miwili ya bendera. Ina bendera, kila mlingoti una bendera. Bendera moja ilikuwa ni bendera ya taifa la Tanzania na bendera ya pili ilikuwa ni bendera ya Afrika. Zile bendera nilishangazwa na kitu cha ajabu ambacho nilikuja kukiona, nilikuwa sijawahi kukiona. Niliona bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika ikipepea taratibu, kama zinashuka zote taratibu kwa wakati mmoja, lakini zinashuka taratibu na zinapepea taratibu taratibu kwa huzuni kubwa. Yaani bendera ni bendera kama nguo, lakini inapepea kwa huzuni kubwa kutokana na matukio yale yaliyokuwa yakiendelea ya mauaji na wale walioua wale watu, wale vijana wakifurahi na wakikokota maiti zao barabarani na damu zinatapakaa katika barabara. Nilishangaa kuona bendera zinapepea kwa huzuni. Bendera zina huzuni, bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika. Wakati zinapepea pale, nilianza kusikia wimbo unatoka katika zile bendera, unaimba. Ule wimbo ulikuwa ukiimba, unaimba ubeti huu, unaimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wale watu waliokuwa wakikokota zile maiti, hakuna hata mmoja aliyeweza kuwa akiitikia ule wimbo, bali sisi ambao tulikuwa tumesimama kando yao, tumesimama pembeni, tumesimama upande wa pili, tulikuwa tumetengwa na uzio wa chuma, tumetengwa na uzio wa chuma. Wao wale wanaokokota maiti wanapita kule nje, sisi tulikuwa huku ndani tumetengwa na uzio wa chuma. Sisi ambao tulikuwa tumetengwa wachache mno ndo tulikuwa tukiitikia ule wimbo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, zile maiti zikikokotwa. Wakati nikiwa nimesimama pale, Mungu akaanza kunisemesha jambo. Akaniambia, nimekuleta mazingira haya nikuonyeshe kinachoendelea katika nchi hii, nikuonyeshe kinachosababisha matukio haya yatokee katika nchi hii ya Tanzania, nikuonyeshe kwa nini watu wanakufa, kwa nini watu wanauawa, kwa nini ajali zinatokea kila siku, nini kinachoendelea, kwa nini watu wanatekwa, wanapelekwa na kutwa wameuawa, nini kinachoendelea katika nchi hii, nini kinachofanyika katika nchi hii. Lakini Mungu akaniambia, nataka nikuambie kwa nini umeziona bendera mbili, moja ya Tanzania na nyingine ya Afrika. Ni nini kinachoendelea? Na nataka nikuambie kwa nini hawa watu hawashituki kuona wanakokota maiti za vijana na damu zao zinatapakaa katika barabara, wala hata washituki. Lakini pia Mungu akaniambia, nataka nikuambie maana ya vijana hawa, maana yake ni nini? Mungu ndipo akaanza kusema na mimi. Mungu akasema na mimi, akaniambia, kwanza nitakwambia kwa nini bendera zile zilikuwa zikihuzunika na kwa nini wimbo huu ulikuwa ukitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bendera zile zilipokuwa zikihuzunika, Biblia, Mungu akaanza kuniambia, akaniambia, sikiliza, ule wimbo uliousikia ukiimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mungu akaniambia huu wimbo una maana hivi. Tanzania ni taifa ambalo Mungu amelipa neema. Amelipa neema juu ya mataifa yote ya Afrika. Amelifanya kuwa taifa la amani. Ameliweka kuwa taifa la mfano katika nchi zote za Afrika. Ameliweka kuwa taifa ambalo Afrika watajifunza kwake. Ameliweka kuwa taifa ambalo Afrika watapata kuja kujifunza kwa Tanzania, amani yake, wanavyolinda amani yake, watu wanavyoishi kwa amani na kwa furaha. Lakini Tanzania imepoteza amani yake. Bendera ya Tanzania, alama ya Tanzania ya amani, ya wananchi wake kuishi kwa amani, Ya watu kuja kujifunza kwa Tanzania, mataifa mengine kujifunza kwa Tanzania, ile alama imeondolewa kutokana na vitendo ambavyo vinatendeka kwa siri leo. Mungu akaniambia zile bendera mbili ulizoziona ya Tanzania na ya Afrika ina maana yake. Maana yake ni hii hapa. Hii bendera ya Afrika ilikuwa inawakilisha Afrika nzima kujifunza kwa Tanzania, kuiga kwa Tanzania amani yake. Lakini Tanzania sasa hivi kama ulivyoona kwamba bendera ya Afrika inahuzunika na ya Tanzania zinahuzunika zote kwa pamoja, na nyimbo zinatokea ndani yake. Maana yake nini? Tanzania imefananishwa na bara la Afrika, mataifa ya Afrika ambayo yanapita kwenye matukio kama haya ambayo tunayaona Tanzania. Tanzania imefananishwa vile. Tanzania maana yake amani yake, ila alama ya amani yake imeondolewa Tanzania. Inaondolewa Tanzania. Tanzania inafananishwa na mataifa ya Afrika ambayo tunasikia vita zinaendelea, ambao tunasikia watu wanauawa kama wanyama, ambao tunasikia watu kule kwao hawaogopi damu kumwagika. Watoto hata wakiona mtu amekufa hapa washituki, kitu ambacho Tanzania hakikuwepo. Leo Mungu anasema Tanzania kwa kuwa imemkataa, imegeukia kufanya mambo kama ya mataifa yale, amani yake na alama ile ya amani inaondolewa Tanzania. Tanzania inapelekwa kufananishwa na mataifa ya Afrika kwa sababu ya vitendo viovu vya kumwacha Mungu na kufuata matendo ya mataifa yale ambayo Mungu alitaka wajifunze kwa Tanzania.